Simba hatujawahi kuwa wanyonge hata siku moja.
Mmekuwa wanyonge sana.
Hapana. Unajua mpira sasa hivi umekuwa kitu kimoja kinaitwa tactic. Wenzetu walituwini kwenye tactic, sisi tumedumbukia kwao. Tulijiamini sana, tulikuwa overconfidence. So ukiwa overconfidence kuna vitu unavipoteza kwenye football. Kwenye football unatakiwa mentality iwe sawa, uwe na confidence, kila kitu kipo sawa. Lakini wenzetu walitumia dakika 12 kutumaliza. Mimi siamini kwamba kuna uchawi kwenye mpira. Naamini football unachezwa uwanjani. Haya mengine ni kwa kuwekeana trend tu kwenye maisha, mtu anaibukia huku, anatokea huku, ili mradi tu aendeshe maisha na familia yake. Kwa hiyo sidhani kama kwenye mpira kuna kitu ambacho kinaweza kukufanya uamini kwamba mpira una uchawi. Uchawi wa mpira unaonekanika hadharani.
Kwa hiyo mnaamini kama ni mashabiki wa Simba, watu wa Simba, chochote kinaenda kufanyika kule Kigoma?
Kigoma hiyo imeisha. Sisi ni watu wa mechi kubwa, mechi za maamuzi. Ile ilikuwa ni mechi ya kujifurahisha kwa sababu bingwa tayari anajulikanika ni nani. Kwa hiyo ilikuwa mtani ili asipotee lazima urudishe kundini. Wale wote ni familia. Kwa hiyo mpira ni familia. Kwa hiyo unapoona mwenzio anayumba unatakiwa kumrudisha kundini ili na yeye aonekanike mtu mbele za watu.
Unaitwa nani? Waambie watu wakufahamu vizuri.
Mimi naitwa Bavon Choga almaarufu Sa Choga.